Sasa wakati nipo pale Kimara, alikuwa mara kwa mara anapigiwa simu nyingi, alafu naulizwa hivi, wewe upo barabara ya ipi? Sasa nipo barabara gani wakati hata sipo barabarani? Nikaondoka pale, nikachukua simu nikampigia. Alikuwa yeye yupo Kimara pale. Sasa wewe kwa nini kila mara wewe unanipigia tu simu mara kwa mara alafu unaniuliza swali hilo hilo kila mara? Kwani wewe hujui hapa pale Kimara ni Temboni pale au Baruti? Sasa akasema mbona wewe mimi sikuoni? Nikamwambia sasa sikiliza, wewe upo maeneo gani? Akasema mimi nipo barabara ya Kimara. Ah, kwani Kimara nako kuna barabara? Nikasema sasa kitu kimoja ambacho mimi kilinishangaza na kilinichukiza sana ilikuwa ni siku ile ambayo nimekaa usiku wa manane nikiwa naota. Sasa ile ndoto ikawa inaniambia kwamba kuna mambo mawili ya kuchagua. Nichague hela kama milioni 30 au nichukue nyumba kali au gari. Sasa nikamwambia mwenye ndoto, sasa mbona wewe umeniambia nichukue vitu viwili alafu umenipa vitu vitatu? Akasema vitu vyote utavichukua. Sasa sikiliza kwanza, kabla sijavichukua hivyo vitu, naomba niamke ili viwe katika ule uhalali. Viwe katika uhalali ili nivichukue, kwa sababu kama nitachagua ndotoni nikiamka sitaonana nacho. Nikichukua nikiwa macho nikiamka ndakikuta. Na hamna kitu ambacho kinaumiza kama kuokota hela afu ukiwa ndotoni. Yaani umelala wewe unaota unaokota hela, angalia utakapokunja ule mkono. Kama ni wa kulia utakamata kwa nguvu zote, yani unaamka unaamini kwamba tayari ushapiga bao, yani wewe una mkwanja mrefu. Kumbe ndoto zote ulizokuwa unaziota zilikuwa ni pesa za kwenye ndoto. Yani unaokota tu shilingi 400, 800, 900, 30 zote unaziokota. Alafu unaamka hamna hata shilingi 100 mbovu. Hapo ndo utaanza kujiuliza hivi ile ilikuwa ni ndoto au nini? Kwa hiyo mimi bwana yule mshikaji nikamshtukia. Nikamwambia sasa sikiliza, kama upo Kimara hapo, hebu njoo hapa karibu. Mimi nipo hapa Gongo la Mboto. Akatoka Gongo la Mboto akaja Kimara. Alipofika pale akachukua simu yangu. Akachukua simu yangu na mimi nikampa simu yake. Zote nikampa. Nikasema haya nipigie ili unipate. Akaanza kunipigia pale. Akapiga simu yangu ikawa inaita kwenye simu yake. Akapokea. Simu zote mbili zikawa hewani. Anayeongea alikuwa ni yeye mwenyewe. Nikamwambia hivi, sasa sikiliza, kwa nini umechukua gari lako wakati ni gari la kwangu mwenyewe? Kumbe ni yeye mwenyewe alikuwa anaongea pale. Akasema sasa hapa kinachotakiwa kufanyika wakati huu ni kuchukua gari kubwa. Unajua magari makubwa? Nikachukua gari kubwa nikaondoka. Nilipoondoka nikafunga mlango na funguo, ule mlango wa gari. Nilipofunga ule mlango na funguo, nikaona ili nisipate tabu tena kufungua wakati mwingine, nikachukua ile funguo nikatupa barabarani. Alafu nikaendelea na mishe zangu ili nisipoteze funguo kwenye wakati mgumu. Kwa sababu kama ningepoteza funguo kwenye wakati mgumu ningepata shida sana. Bora tu nilivyoitupa nisiione tena ili nisinipate tabu. Nikasema kama nitachagua maeneo ya kwenda kukaa, nitachagua maeneo yale yenye watu wengi au mtaani, kwa sababu kule mtaani ndio sehemu nzuri, yani sehemu ambayo hata ukiishiwa chumvi, ukiishiwa maji, yani unapika, unaenda kupika chakula, wakati wa kupika chakula unatenga tu sufuria, afu kisha tenga sufuria unaacha kwanza inapata moto, alafu unaweka maji, yale maji yanalia sha. Yakishalia sha,